This is exclusive interview na Dudu Baya, Konki Master.
Mamba Oli Chafu aka Putin. We live your life, man. You punch me once, I punch you triple. I am Konki, Konki, Konki Master. You are watching Global TV.
Yes, kabisa. Mambo vipi Dudu Baya?
Mzuka mwingi.
Muda mrefu ulikuwa uonekane, ulikuwa wapi mpaka mtoto wako akajitokeza kwenye vyombo vya habari akisema kwamba hajui baba yangu alipo, kama kuna mtu atamuona ajaribu kutuambia. Then akasema kuna watu wengine wanasema Dudu Baya amekufa, kuna maneno yalikuwa mengi.
Yeah.
Ulikuwa wapi?
No, nilikuwa natoka Kahama nakuja Dar es Salaam, kulikuwa kama unakumbuka tamasha la CCM pale Uhuru kuna jambo. Sawa, nilikuwa kwenye list ya kuperform pale. Kwa hiyo nilipofika Mikocheni, kashangaa polisi hao hapa wa polisi Oysterbay. Kaniambia tunakuhitaji kituoni. Wamekuja tu sio na defender na private car. Sasa mimi najuaga tu naendaga polisi afu natoka. So mimi ni mwanaharakati, mimi nampigania Mwenyezi Mungu kwenye haki na ukweli. Nilipoenda nao polisi wakachukua simu yangu. Ndio ile simu uliyoiona nimeweka pale inachajiwa. Kwa wakaniomba password ya Instagram na ya WhatsApp nikawapa. Kwa ile simu ikakaa polisi. Ushanielewa?
Ndio.
Baadaye ule RC aliyenikamata mimi kama kitengo cha cyber ndo akapelekwa Pemba. Baada ya hapo mimi nikawa naripoti Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Lakini pia nilikuwa kwenye list ya kuperform na Uncle Magufuli kwenye kampeni zake. Kwa hiyo ilikuwa ni mchezo kwamba nikiripoti Jumatatu, Jumatano na Ijumaa manake sitaweza kama anafanya kampeni Iringa au wapi. Yaani ilikuwa ni mchezo wa kunionyesha kiuchumi. Nikapambana. Siku ya ile tamasha nataka kutolewa, ikapigwa simu. Sijajua imepigwa na nani. Ndio nikawekwa lock up 14 days, siku 14. Baada ya hapo nikapata dhamana. Baadaye mimi nikasafiri nikaenda Geita, nikaenda Mwanza. Baadaye nikampigia RCO. Hiyo ilikuwa ni Januari.
Mwaka huu. Mwaka jana.
Vipi kuhusu simu? Akaniambia niko Arusha kwenye harusi ya mtoto wangu. Kwa hiyo nenda Oysterbay, nishaambia vijana wangu Afande Noel sijui na Sefu, hamna kesi, kachukue simu yako. Nikanyanyuka tena kutoka Mwanza mpaka hapo. Mimi sina simu. Kwa mimi nikaenda tu, sinajua tu naenda kufuata simu yangu. Mimi sijawahi kufika kituo cha polisi labda navuta madawa kulevya. Mimi sivuti sigara, sivuti bangi. Ushanielewa?
Utumi kilevi chochote.
Mimi nakulaga kale keupe. Nafikiri mnakajua. Ushanielewa? Siwezi kusema eti mimi situmiagi hivyo. Nakulaga kale keupe. Sawa. Ila sivuti moshi. Yaani kitu chochote kinachohusiana na moshi. Sijawahi kwenda polisi kwa uhalifu. Shana, mimi napigania haki za wasanii. Na ndio maana sasa hivi wasanii wanalipwa hela. Siku ya Simba, nakumbuka siku hiyo, siku ya Simba na Yanga Mapinduzi Zanzibar, Kagera akakosa penalty, Yanga akachukua ile kombe. Mimi ndio saa 12 jioni ndio nikachukua na defender kupelekwa Segerea. Nikakaa 7 days. Siku ya 8 ndio nikaitwa mahakamani. Nilipofika Mheshimiwa Mwakalinga ule mama akaniambia, wewe unajulikana, una address. Nenda nyumbani, unahudhuria mahakamani. Kwa nikawa kila mwezi naenda mahakamani mara mbili. Hakimu ndo akasema naifuta kesi tarehe 14, ndo ngome ikaishi hapo. Kwa baada ya hapo mimi sitaka kukaa, nikasepa zangu. Sababu nikaamua nikatulia, sitaki simu, sitaki nini. Hii simu nimekuja kuichukua juzi, ndio ambao nimewapa pale mnaichaji. Kwa hiyo imekaa toka 2020 mpaka 2021 polisi. Ina maana tunahesabu sasa ni miaka miwili na miezi. Ndio ile simu naiona.
Sawa. Wakati huo ukiwa labda unaishi Geita, ulikuwa uwasiliani na familia yako kufahamu uko wapi?
Kwanza nilivyotoka hapa nimefika Kahama. Mimi ni kanda ya Ziwa. Sawa. Kahama, Shinyanga, Geita, Mwanza, ndugu wako pale. Mamangu alikuwa kwenye pressure kubwa sana. Watoto wangu wako kwenye pressure kubwa sana. Kwa nilipofika mimi na wadogo zangu wako Kahama. Kwa nilipofika pale mdogo wangu anaitwa Sebastian. Ndio nikamfuata, ndo akampigia mama simu. Akasema tumeshinda. Maria akasema tumeshinda. Baada hapo ndo nikaenda Geita, nikaenda kwa mama Mwanza. Kwa sababu mama yeye anakaa Kisesa Mwanza.
Kwa mimi kandaziwa kote kule na ndugu. Na ndio maana mimi hapa Dar es Salaam sinaga ndugu, labda mtoto wangu wile, kwa sababu yeye ndo anakaa hapa. Na ndio maana Maria apendage hata kukaa hapa. Yeye anapenda kukaa Mwanza. Ushanielewa vizuri? Kwa hivyo kwa kule ndugu watu wakajua niko salama, kwa hiyo nikaamua kuchillax tu, nikatulia, niko ndani. Nataka kwanza hizi nywele zirefuke.
Uliamua? Ndio.
Alafu ndio nadondoka kama Putin Dar es Salaam kwa muonekano mpya. Ndio maana nimerudi.
Kwa wakati huo ulikuwa unafanya biashara gani au ulikuwa unaendelea pia na muziki wakati uko Mwanza?
Nimepiga show nyingi kwa sababu kama Idi Mosi mimi nimepiga show Runzewe, Idi Pili nimepiga Singida, nimepiga show Isaka, nimepiga show wapi Geita. Kwa hiyo nilikuwa naendelea na shughuli zangu kama kawaida.
Okay.
So umeelewa? Kwa hiyo kilichonileta Dar es Salaam ni kuja kuwatambulisha watu mimi bado niko hai, kwa sababu kuna klipu ilitengenezwa watu wanalia msibani eti Dudu Baya afariki dunia. Maana yake walitengeneza hiyo clip ili mapromota wajue huyu alishakufa. Mimi najulikana nchi kibao. Mimi napiga mashow Ulaya na wewe unajua nafikiri. Unaona vizuri? Kwa hiyo ilikuwa ni vita ya kuhakikisha mapromota wa Kenya, wa Uganda, sijui wa Marekani, sijui wa wapi, wajue Dudu Baya ni marehemu. Ndio ikatengenezwa hiyo clip. Na niliona nikacheka tu. Mimi nimepelekwa mahakamani, hakuna chombo chochote cha habari kilikuwa kinaripoti mahakamani. Hakuna Mtanzania alikuwa anajua kama mimi nimepelekwa Segerea 7 days. Hakuna chombo chochote kiliripoti mimi niko polisi Oysterbay 14 days. Kwa hiyo kulikuwa na mchezo ambao hii vita imeanza 2006. Kwa sababu niliwaambia hamwezi sisi muwe mnatulipa 500,000. Anakuja Shaggy, anakuja Jaro, nampa milioni 100, anaenda kujenga kwao. Alafu msanii wa Tanzania unamlipa 300,000, unamlipa milioni. Ndio hicho kitu kimesababisha mpaka Vanessa Mdee amequit music. Kwa wasanii hapa Tanzania ni watumwa. Wapo wasanii kibao singeli, mimi niko na wanasema tunalipwa 300,000. Wewe leo unamlipa mtu msanii 300,000. Wasanii wa singeli wanaimba mpaka wanaruka ruka majasho, unamlipa 300,000. Nikizungumza haya maadui zangu ndio sasa wanataka kuniataki. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, hata mzee Magufuli alisema 2021 ni mwaka wa sanaa, na Mama Samia nampongeza. Angalia hata upande wa mpira tu, michezo ambavyo amewekeza. Sasa hivi wasanii wanalipwa miabala. Na haya majitu yanayojipendekeza kwenye serikali na chama ndio yanaoumiza wasanii. Angalia THT wako wapi? Sana sana kabaki Barnaba tu. Kina Vumilia, wakina Mwasiti, kina Lina, kina Amini, wote hawana ndoto tena. Walishatumika. Wewe unavyoona kama sasa hivi Harmonize anatoka Wasafi, alafu anawadanganya watu eti yeye ndo kamlipa Diamond hela. Hela imelipwa na jembe jembe. Yaani ni sasa unatoka hapo unaenda kuolewa sehemu nyingine. Leo RayVanny kajitoa Wasafi. Ile next level ni Waturuki wamekulipia shilingi ngapi? Hilo deni utalilipa lini? Toka sehemu kajitegemee. Na ndio maana mimi toka nimeanza muziki sije kuwa chini ya lebo Professor J, kina AY wa kina nani.
Ndio.
Na show Mpanda, Maji Moto, Sumbawanga, alafu naingia Mbeya, alafu naingia Iringa. Napiga show zangu. Na mimi nishawaambia mwezi kunizima, ukitaka kunizima mimi Konki Master, anza kumzima Mwenyezi Mungu kwanza. Na ndio maana simhitaji Mungu. Anza kumzima Yesu Kristo na Roho Mtakatifu. Mimi nikienda Zambia pale siendi kama underground najulikana, napiga show zangu. Kenda Malawi, kenda Kenya, Burundi, Rwanda. Na hawa watu wana system. Ukitaka kuwatawala watu make sure wako separated. Na ndio maana kilianzishwa hata chama cha wasanii. Nikamwambia wazimu akemeze, chama cha kinaitwa Bongo Flava Unit, ndio wale weusi wako kule. Lakini chama cha wasanii kinachotambulika hapa Tanzania ni TUMA, Tanzania Urban Music Association. Kwa nini mnatuweka separate? Kuna wasanii wa EFM, kuna wasanii wa Clouds, kuna wasanii wa Wasafi. Yaani watu wanachonganishwa tu kwa sababu wasanii hawajielewi. Na ndio naona leo msanii yuko tip top, Kesho unamsikia anapiga kelele, nimedhulumiwa. Kesho anahamia TMK, nimedhulumiwa, kwa sababu hawajielewi. So umeshaelewa hapo?
Ndio.
Na ndio maana serikali imelishughulikia hilo swala. Wasanii inabidi tujitambue, kujua thamani yetu. Sisi we are gifted. Sisi ni preachers kupitia mziki. Sisi ni wahubiri. Sisi ni walimu kupitia mziki. Sisi ni entertainers kupitia mziki. Tumegewa kipaji na Mwenyezi Mungu. Na ndio maana nawaambia hawa mnaocheza wasanii mna wazimu akina Aslay. Wewe Aslay anatoa nyimbo 3 kwa mwezi zinahiti. Leo unamzima. 20% wamemzima. 20% ana nyimbo za message kali. Wewe tu unaamua eti mimi na radio. Na ndio maana mnakufa vibaya.
Sawa, kwa upande wako kwa sasa hivi una ukaribu wote na Diamond baada ya pale matukio yote?
Haitakuja kutokea mimi nikagombana na WCB. Diamond ni mdogo wangu na ananiheshimu kufa.
Na mnawasiliana.
Yes. Lakini masuala ya RAYVANNY katoka, si Harmonize katoka, mimi hainihusu kwa sababu sijawahi kushuhudia mkataba wa mtu.
Na wakati huo uko na ukaribu na Diamond, wanaenda kwenye Wasafi Festival na wewe unaenda, ulikuwa unaenda labda kama ukiwa chini ya Wasafi au kama msanii tu?
Sijawahi kuwa chini ya Wasafi. Mimi wananiitaga, si mimi kampuni yangu ni Mambas Entertainment. Wao ni WCB, kwa hiyo ni washikaji tu. Sijawahi kuwa chini ya Wasafi. Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo ni tofauti na mtu anavyofikiria. Wakati nafungiwa na BASATA mtu anasema Dudu Baya hivi hayuko na Wasafi. Mimi sijawahi kuwa chini ya Wasafi mimi. Wasafi ni washikaji zangu tu. Natoka nimerudi, toka hata niko Geita, Romy Johnson tunawasiliana. Madiji yote mpaka DJ yako kaja kama mimi ndo nimeandaa ile show akapiga 101. Kwa hiyo tuko karibu. Natoka nimekuja mimi nimeenda Wasafi kule tunakaa tunakunywa MVP pale kwa nani? Kwa Madebe kama unaenda Kidimbwi. Kwa hiyo ni washikaji. Mimi siwezi kufanya harakati za kuwatetea wasanii afu nikawa na bifu na wasanii. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa mimi na Wasafi ni washikaji. Sisi ni members, wao ni WCB.
Sawa, nini tofauti ya wasanii wa zamani ukiwa kama legend? Zamani mlikuwa mna namna yenu ya kuimba mziki kama umesema hapo 20% alikuwa anaimba nini, anatoa mashairi ambayo ni message, mtu ukisikiza unatoka na kitu.
Yes.
Lakini wasanii wa sasa hivi hata wanatoa ngoma zao zinakuwa zina verse mbili, lakini mengine yana maneno ya ukakasi. Kwa upande wako unaonaje mziki wa zamani na wa sasa hivi?
Yaani kizungumza hapo ni tofauti, na ndio maana nyimbo zao wanatoa. Hata sasa hivi mimi nimezunguka wakati sipo hapo. Klabu Geita sijui wapi wapi wapi. Leo unakuta nyimbo inapigwa ina mwezi mmoja, alafu hakuna hata msanii anayepiga nani, mshabiki anayepiga mruzi. Sababu watu kama Big G. Ushanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini ikipigwa sasa hivi, nilichofanya research toka niko Kandaziwa mpaka hapa, zikipigwa nyimbo za club watu wote wanapiga miruzi. Na ma DJ sasa hivi wameanza kutambua kumbe kuna dhahabu ya zamani ndio inatakiwa ichezwe. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio.
Sasa unakuta kama nikwambie mdogo wangu, 20, unajua nani aliyemuua kimziki 20%?
Hapana.
Ni Mani Water pamoja na Dickson Ponela. Kama unakumbuka 20 alichukuaga tuzo 5.
Nakumbuka.
Unakumbuka? Pale ndio wakaanza ugomvi. Ndio wakaamua kumzima 20. That is not fair. Hiyo ni dhambi kubwa sana. Wewe tu unaamua mtu wetu unamzima mtu ana kipaji kikubwa, kagewa na Mwenyezi Mungu. Kuna kifo baada ya maisha.
Wakati huo unafanya mziki ulishawahi kuwa na chawa wako? Maana sasa hivi unajua ukiwa msanii lazima uwe na chawa.
Mimi sijawahi kuwa na chawa na sipendi kabisa machawa.
Ushawahi kuwa chawa wa mtu?
Haijawahi kutokea mimi Msukuma niwe chawa.
Watu wanasema eti baba ni chawa wa WCB na ni Msukuma.
H Baba. H Baba yeye, unajua wasanii kuna vitu hawavielewi kwenye industry. Kama unakumbuka Kiuchifu alikuwa anapendwa sana na nani, na Harmonize. Unakumbuka?
Ndio.
Mpaka sio akamzawadia kile kigari kina maua.
Ndio.
Wewe mwanaume unazawadiwa gari na maua, wewe mwanamke.
Sasa kiuchifu yeye alikuwa jui. Ndio Harmonize wakati anarudi huku kwa Jembe Jembe katoka WCB, ndio akaambiwa usikae na huyu. Hata H Baba naye kwenye muziki yeye kajichanganya kwenda Konde Boy kwa Harmonize. Pale Harmonize ndio akaambiwa usifanye kazi na huyu. Na ndio maana hakuna kilichofanyika, ndio maana kaona aende WCB. Sasa wengi hawana uelewa. Na ndio maana unaweza ukakuta studio ya kurekodi au director wa video anaambiwa ukimrekodi Dudu Baya tutapiga production zako. Ila sasa hivi ma producer, ma director wameshachoka. Yaani sasa hivi kila mtu kaamka. Na sasa hivi na projects na makodi pamoja na T-Touch, bonge la beat hapo Sinza Mall. Rayvanny mwenyewe na project, watu walishachoka sasa hivi, yani kuonewa. Sababu tunaishi maisha ya kitumwa. Na ndio maana unaona hata Michael Jackson walimuua baada ya kukataa utumwa. Leo mzee wangu R. Kelly wamemfunga jela miaka 30, unajua hicho kitu? Sababu kakataa utumwa. Mimi sitaki ufilimasoni wenu. Mimi niko na Mwenyezi Mungu. Na akamwambia kabla hata hajahukumiwa yuko jela, akamwambia mwanasheria wake usihangaike na zamana, nabaki huko jela, sitaki kuona dunia. R. Kelly kafungwa miaka 30. Yaani ni uonevu. Mtu anataka akutawale. Mimi nampigania Mwenyezi Mungu, ndio maana hii maana ya konki tatu master ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na nitapambana mpaka tunamshinda. Na Mwenyezi Mungu yupo. Na ndio maana hata kwenye kesi kanisaidia.
Amin. Tofauti ya wasanii wa zamani na sasa hivi, watu wanasema wasanii wa zamani wamechoka. Wengi ukiwaona unaona kama wana stress, maisha yani hata wanapoishi unaambiwa huyu ndio msanii alikuwa kiiti zamani, unaweza ukasikitika.
Na
Unahisi sababu ni nini hasa?
ni hiyo kwamba unajua ukikata tamaa kwenye maisha ni laana kubwa sana. Na ukikata tamaa Mwenyezi Mungu naye anakupiga chini. Hutaki kukata tamaa. Na ndio maana mimi sijawahi kukata tamaa. Na ndio maana mimi kama Konki mpaka leo nikipita mtaani watoto wadogo wa shule Konki, Konki, umeshaelewa vizuri. Lakini leo kuna msanii hata akipanda daladala hata konda mjui, sababu amekata tamaa. Unakuta msanii na ndio maana mimi nikitaka kutoa ngoma naenda studio zenye level yangu. Lakini wao wanachokosea wanaenda vi studio vya uchochoroni. Madirector wa uchochoroni. Ile ngoma haiwezi kukupushi. Ushaelewa vizuri. Na ndio maana mimi nimerudi na Konki na Rayvanny. Kila kitu hapo, mpaka ma Nigeria mpaka mawapi. Umeshaelewa vizuri. Na nilitakiwa nikapiga show kule, sema corona ndio ikaingia, East Africa kufunga mipaka. Ushaelewa vizuri. Kwa hiyo wasanii wa zamani wanachochemka kujitambua. Alafu kinachowasumbua kuwa na jealous na vijana wa sasa hivi. Wanabebwa wale. Sijui wanabebwa wale. Nenda studio yenye azi yako. Mimi siwezi kwenda, na ndio maana mimi ukienda Morogoro kuna studio karibu 70. Mimi nikikaaga maua pale, brother njoo record, naambiaga sitaki. Kwa sababu producer hana uwezo. Ukienda Geita kuna studio, kama kuna studio, sijui wapi kuna studio. Kwa nini si rekodi? Lakini mimi level zangu natakiwa kurekodi na producer mkubwa. Natakiwa nifanye video na director mkubwa. Sasa wale wa zamani unakuta pale Sinza Stani kwa nakwambia wanavuta bangi tu ndani. Na unakuta hata mtu unaongea naye hivi anaongea vice versa. Wewe unaongelea Geita, anaongelea Japan.
Katika ngoma zako zote ulizozitoa kipindi hicho Dudu Baya, ipi unaikubali sana mpaka leo hii ukikaa unasema hapa kweli niliandika?
Nyimbo naipenda sana ni ile nilimwimbia mtoto wangu ile ile. Nimeondoka mwanangu ile ile. Yeah, hiyo ndio nyimbo yangu, hata nikifa nyinyi wenyewe ndio mtapiga.
Ile au ile.
Ya ile.
Sawa, na ulisema Wile utamsimamia mziki, yuko wapi Wile kwa sasa hivi?
Wila anaishi South Africa. Ana miaka 22 sasa hivi, anafanya kazi. Maria waga yuko Dubai ndio karudi juzi na mama yake. Kwa mimi na Maria ana miaka 23, Wila 22. Kwa watoto wangu ni wakubwa. Kwa kila mtu sasa hivi
Na kuna kipindi tulisikia na mtoto mdogo mdogo yule yuko wapi? Yuko wapi yule mtoto?
Sikiliza.
Mimi sina mtoto mdogo, mdogo tu mmoja.
Ah, kwa hiyo una wengi. Basi tuambie watoto, una watoto wangapi?
Na watoto 10. Ila hao 8 siwezi kuwatambulisha sehemu yoyote kwa sababu ya hii vita. Kama Putin ana mke
Umezaa na wanawake tofauti au nani?
tofauti tofauti.
Wanawake 8 tofauti.
Yes. Wile mama yake Maria mmoja. Na sijai kufunga ndoa mimi.
Wanawake wangapi, wanaume wangapi?
Yaani
Na kwa nini mpaka umri huu?
kwa
Age imeenda Dudu Baya, una miaka mingapi sasa hivi?
mwanaharakati.
Age imeenda, sasa hivi una miaka mingapi?
Mimi sasa hivi na miaka 42.
Sasa si unaona utakiwa uwe na mama nyumbani au anakulea, anakupikia chakula.
Unajua hata Nabii Lutu wakati anatumwa na Mwenyezi Mungu waambia wa Sodoma na Gomora wasifanye ushenzi, mke wake ndo alikuwa ndo shetani. Wakija malaika nyumbani ndo linawafuata, nawaambia kuna vijana wazuri wazuri halijui kama wale ni malaika. Unakumbuka hiyo?
Nakumbuka.
Kwa hiyo unaweza ukaishi na mwanamke kumbe ni shetani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.